Sasa kuna wakati jambo ambalo lilikuwa linaonekana kuwa baya linaweza kugeuka likawa na matokeo mazuri tofauti kabisa na ulivyotegemea mwanzo. Sasa cheki hii hapa, kuna gari moja kali aina ya Mercedes Benz. Kwa bahati mbaya imezimikia barabarani. Dereva na mmiliki wa hiyo gari ni huyu mrembo, jina lake anaitwa Nada. Nada anafungua bonnet la gari, ila bahati mbaya hajui chochote kuhusu magari. Inabidi ampigie simu fundi ili aje lishughulikie, lakini pia kwa sababu ana haraka na anakokwenda, ilibidi ampigie simu Uber aje amfuate ampeleke anakokwenda. Sasa huyo Uber mwenyewe aliyoitwa ni huyu hapa, anaitwa Tali. Jamaa anaishi na mdogo wake wa kike. Anatoka, mdogo wake anamwambia kwamba awe makini sana huko anakokwenda. Jamaa anakuja, anamchukua mrembo, anampeleka anakokwenda. Sasa wakiwa kwenye gari, Nada muda wote yuko kimya sana. Jamaa akaanza kuwaza, huyu mwanamke lazima ana hela. Alivyomfikisha akaanza kumwambia kwamba ukiachana na kuwa dereva taxi, kazi yake nyingine ni kuwahudumia wanawake matajiri kitandani. Nada akisikia anashtuka sana, huyu jamaa ametoa wapi ujasiri wa kumwambia maneno kama hayo? Kwa bahati mbaya jamaa naye hanyamazi, anazidi kuongea na kuongea na mdomo wake ndio ulimponza. Nada akaona hii ni dharau. Alivyoshuka kwenye gari akachukua ufunguo wa gari ya Tari, halafu akamuita mwanajeshi alikuwepo getini pale, akamwambia mkamate Tari. Sasa hapo ndo mwamba akaanza kushangaa, haelewi nini kinatokea. Akaanza kuomba misamaha, lakini hakuna anayemsikiliza. Akuelewa kwamba huyu binti ni tajiri kiasi gani mpaka wanalindwa na mwanajeshi. Muda sio mrefu kuna msafara wa magari anaingia na ving'ora, yani ni kama kiongozi mkubwa wa serikali anaingia. Yakifika anashuka mzee mmoja ambaye amevaa sare za polisi. Sasa kumbe Nada sio mwanamke wa kawaida, yeye ni afisa wa polisi mwenye cheo kikubwa sana, lakini pia huyu mzee ni baba yake ambaye ni kamishna msaidizi wa polisi. Ndio maana nyumba ina walinzi wengi na asilimia kubwa ni wanajeshi. Mzee anamfokea sana Nada kwamba kwa nini amechelewa, ila binti anajitetea kwamba gari yake iliharibika. Mzee hajali, anafoka sana kwamba inabidi awe makini sana. Sasa kumbe Tali aliweka gerezani na muda wote huo hakuna aliyemsikiliza. Sasa jioni inaingia, Tari hajarudi nyumbani. Dada yake anakuwa na wasiwasi sana, anajaribu sana kupiga simu yake lakini bado haipokelewi. Muda huo simu yake alikuwa nayo Nada, aliiona kabisa kwamba inaita lakini akaiweka pembeni. Asubuhi dada yake Tari alimuita mmoja wa marafiki zake akamwambia kwamba anahisi kaka yake ametekwa kwa sababu tangu jana anampigia simu na haipokelewi. Leo ikabidi wajaribu tena. Muda huo Nada alikuwa anajiandaa ili aende kazini. Baada ya kuona kwamba hiyo simu imemkera sana, anaipokea alafu anawaambia kwamba ndugu yao hajapotea lakini amekamatwa na polisi kwa kosa la kumdhalilisha polisi. Sasa dada yake Tari anashangaa sana kwa sababu jamaa hana kabisa hizo tabia. Huku gerezani Tali hali yake sio nzuri kabisa, amechoka na mwili hauna nguvu. Sasa baada ya kumweka Tali ndani kwa muda wa siku mbili, leo akaamua kumwachilia. Akamwambia dada yake Tari kwamba aje kituo cha polisi ndani ya lisaa moja amchukue ndugu yake. Baada ya kumsubiri Nada kwa muda mrefu sana, hatimaye anafika. Akatoa amri kwamba Tari wamtoe ndani. Jamaa anatoka amechoka sana, wanamletea vitu vyake, lakini wakati anajaribu kuvaa shati anadondoka na kuzima hapo hapo. Heka heka zinakuwa nyingi, inabidi wamchukue wampeleke hospitali. Kwa hiyo hospitali yupo Nada, dada yake Tari pamoja na Sandra, na wote wanasubiria kusikia hali ya Tari itaendeleaje. Daktari anakuja anasema mgonjwa ana hali mbaya sana na hapo alipo anatakiwa kufanyiwa operation. Sasa hata kabla ya hapo, kumbe Tari alikuwa anaumwa na mdogo wake alikuwa anafahamu kabisa, lakini alishindwa kufanyiwa matibabu kwa sababu gharama ilikuwa ni kubwa. Gharama ya hiyo operation ni milioni 5 na daktari anasema kwamba hiyo hela inabidi ipatikane haraka iwezekanavyo ili operation ifanyike, bila hivyo mgonjwa atafariki. Sasa dada yake Tari anaanza kulia pale kwa sababu anajua kwamba pamoja na hela yoyote walioweka akiba haiwezi kutosha matibabu ya milioni 5. Sandra ndio amechanganyikiwa, anamlaumu sana dada yake Tali kwamba kwa nini hakuwahi kumwambia kwamba Tari ni mgonjwa. Muda wote huo Nada yuko kimya ametulia, lakini baada ya muda anasimama anamfuata daktari. Anamwambia daktari kwamba yeye afanye operation, muda sio mrefu anamletea hela. Sasa kwa Nada milioni 5 ni hela ndogo tu kwa sababu yeye ana maisha ya kishua sana. Baada ya muda Sandra anakuja anasema kwamba tayari ameshapata pesa, kwa hiyo inabidi wakamfanyia operation Tari. Lakini mdogo wake Tari anamwambia kwamba tayari hela ishapatikana na wakati huo kaka yake alikuwa kwenye operation na aliyetoa hela ni Nada. Sandra akisikia hivyo mudi yote inamuisha. Dada yake Tari akimuuliza kwamba hiyo hela ameitoa wapi, anasema kwamba alikuwa ameenda kukopa, lakini huo sio ukweli. Sasa subiri nitakuonyesha ukweli ni upi. Muda sio mrefu daktari anakuja anasema kwamba upasuaji umeenda vizuri sana na maana yake siku sio nyingi jamaa atakuwa vizuri tu. Baada ya operation, dada yake Tari anakuja nyumbani kwa kina Nada ili kumshukuru kwa kulipia bili ya hospitali, lakini kwa bahati mbaya Nada hayupo, lakini baba yake alikuwepo. Anawaambia askari kwamba wamlete. Dada yake Tari anasema kwamba amekuja kwa ajili ya kumshukuru Nada kwa kulipia bili ya hospitali. Mzee anauliza kwamba hiyo bili ilikuwa shilingi ngapi? Mtoto wa watu anasema kwamba ilikuwa ni milioni 5. Mzee akisikia milioni 5 imetoka anakaza roho, ile kiukweli imemuuma sana.
Anamwambia dada yake Tari kwamba aende. Mzee anamfuata Nada ndani, anamfokea sana kwamba kwa nini anakuwa na roho nyepesi kiasi hicho, anawezaje kuchukua milioni 5 na akaitupa tu kama haina thamani. Nada anajaribu kujitetea kwamba asingefanya vile basi Tari angekufa, lakini mzee wala hajali. Sasa kama haikutosha, baada ya kupona Tari naye anakuja nyumbani kwa kina Nada ili kumshukuru. Polisi wanajitahidi sana kumzuia, lakini baadaye anakuja mlinzi wa Nada anamuingiza jamaa mpaka ndani. Sasa Nada akimuona anashtuka sana, kwa sababu anajua kwamba baba yake kumuona hapa basi itakuwa balaa lingine. Na kwa bahati mbaya, muda sio mrefu mzee anarudi kutoka kazini. Maana yake Nada hawezi tena kumtoa Tari nje, inabidi amchukue ampeleke mpaka chumbani kwake na kumficha chooni ili mradi tu mzee asimuone. Sasa kumbe bahati mbaya mzee akiwepo ndani hakuna mtu ambaye anaweza kaingia au kutoka bila yeye kujua. Siku zote anasikia kila kitu na kuona kila kitu. Kwa hiyo mwamba akashindwa kutoka. Nada akamwambia Tari kwamba nafasi pekee ya kutoka hapa ni mpaka kusubiri kesho mzee akienda kazini. Jamaa ikabidi awe mpole, akalala kwenye kochi mpaka asubuhi. Sasa balaa lingine ni kwamba siku iliyofuata mzee alikuwa hana plani ya kwenda sehemu yoyote, kwa hiyo bado Tari akawa amekwama kwenye hii nyumba. Sasa baada ya operation, Tari alikuwa na dawa za kumeza, na wakati anakuja huku hakuzibeba, na kwa sababu yeye hawezi kwenda nyumbani, ilibidi Nada aende nyumbani kwao akamchukulia hizo dawa. Sasa muda wote huu Sandra anakasirika sana kwamba kwa nini Nada anaendelea kumuweka Tari nyumbani kwake, lakini Nada yeye wala hana muda wa kumjibu, anaondoka kimya kimya kama hajamsikia vile. Sasa baada ya kusikia kwamba Nada anaweza kutoa milioni 5 kwa ajili tu ya kumlipia matibabu ya hospitali mtu ambaye hata hamfahamu, mzee akawa hamwamini tena Nada, kiasi kwamba yale majukumu muhimu ambayo alikuwa anapangiwa ofisini akawa anakataa tena asipangiwe, kwa sababu kuanzia sasa hamwamini tena. Sasa wakati mzee anaongea na simu hapa, kumbe Nada alikuwa nyuma yake anamsikia. Hiyo kitu ikawa inamuumiza sana kiasi kwamba pamoja na ubabe wake akarudi chumbani kwake akaanza kulia. Jamaa akamuonea huruma akaenda kumletea tishu. Sasa Nada anasema kwamba baba yake anamuona amekuwa mzembe sana, lakini pia amekuwa na roho nyepesi kama mama yake. Na hapo ndio Tari anauliza kwamba mama yake yuko wapi, na anaambiwa kwamba mama yake tayari ishafariki. Tari anamwambia Nada kwamba hajawahi kuona mwanamke mwenye roho ngumu kama yeye. Tangu siku ya kwanza anakutana amekuwa mbabe sana. Kwa hiyo kumhurumia mtu haimaanishi kwamba wewe ni dhaifu. Sasa taratibu Nada na Tari wanaanza kupatana, na kesho yake mzee akienda kazini, hapo ndio Tari anapata nafasi ya kutoka baada ya kukaa ndani ya hii nyumba kwa siku 2 bila mzee kufahamu. Sasa kwa sababu ya kiwewe alichokuwa nacho wakati anaondoka, Tari alisahau simu yake, wallet yake pamoja na saa yake nyumbani kwa Nada. Anakuja kugundua tayari alishafika nyumbani, lakini anasema kwamba hakuna shida, Nada lazima atamletea. Na kweli siku hiyo hiyo jioni Nada anamletea vitu vyake. Baada ya kumkabidhi anataka kuondoka. Jamaa anamwambia akae angalau dakika chache, kwa sababu hata yeye alikaa nyumbani kwake kwa siku 2 mfululizo, lakini Nada anasema siku nyingine atakaa. Jamaa anajikaza, anaamua tu kuomba namba ya simu, na kwa bahati nzuri anapewa vizuri kabisa bila tatizo. Dada yake anaanza kuona hawa watu kuna namna lazima, haiwezekani wamekaa wote siku 2 alafu sasa hivi wanabadilishana namba ya simu. Lakini Tari anasema kwamba hakuna issue yoyote, amechukua namba yake ili tu awe anamsalimia. Sasa baada ya kuchukua namba, Tari na Nada wakawa wanachati muda mwingi sana, na muda wote wakichat Nada alikuwa na smile sana kiasi kwamba mpaka wasaidizi wake wakaanza kuwa na wasiwasi, kwa sababu hata siku moja hawajamzoea kabisa Nada kuwa hivi. Leo Sandra anakuja nyumbani kwa Tari, kwanza anamkuta dada yake Tari hayupo, lakini pia anakuta Tari amepika mwenyewe chakula. Akajua kabisa hapa lazima kuna mgeni anakuja, na kweli Tari akamwambia kwamba mwanamke wake yuko njiani anakuja. Sandra hakuwahi kujua kabisa kwamba Tari yuko kwenye mahusiano, lakini muda sio mrefu huyo mwanamke mwenyewe akafika. Ni nani huyu? Ni Nada. Kumbe Nada na Tari tayari wako kwenye mahusiano na penzi tayari limeshawaka moto. Ikabidi tu Sandra aondoke kimya kimya. Sasa kumbe Nada tayari alishamwambia Tari kwamba amtumie CV yake amsaidie kutafuta kazi, lakini mpaka leo jamaa hajamtumia CV. Hiyo ni kwa sababu hataki aone kwamba anamtumia, lakini bado Nada anasisitiza. Sasa kitendo cha Tari kuanza mahusiano na Nada kinamuumiza sana Sandra kiasi kwamba akitoka nje anaanza kuipigapiga gari ya Nada. Sasa na hapo ndo tunakuja kugundua kwamba siku ambayo Tari alikuwa hospitali anatakiwa kufanyia operation na hela hawakuwa nayo, Sandra aliamua kujitoa sadaka, akaenda akafanya mapenzi na mwanaume tajiri ili mradi tu apate hiyo hela aje kumlipia Tari bili ya hospitali. Hiyo yote ni kwa sababu tu anampenda sana jamaa, lakini hajawahi kumwambia. Akikumbuka hayo yote inamuuma sana, kwa inabidi tu alie pale. Sasa huku nyumbani tabia ya Nada ikabadilika kabisa, anatoka mchana anarudi usiku sana. Leo mzee akamtuma mmoja wa vijana wake kwamba kuanzia sasa inabidi Nada afuatiliwe kila anakokwenda. Huku nyumbani kwa Tari, jamaa anarudi anasema amepata kazi. Dada yake anafurahi sana kwa sababu anaona sasa mambo yanakwenda kubadilika, lakini anawaambia kwamba haya yote yametokea kwa Sababu tu Nada amemsaidia. Sandra akisikia hivyo inamuuma sana, kwa sababu anaona kwamba huyu mwanamke amekuja kumharibia maisha yake. Penzi la Tari na Nada linazidi kukua kiasi kwamba Nada akawa hakai nyumbani kwao kabisa. Lakini baada ya muda baba yake alipata taarifa za kila kitu. Hakutaka kumwambia ukweli, ila aliamua kuchukua uamuzi. Leo anakuja kumwambia mwanaye kwamba kuanzia sasa amehamishwa kituo cha kazi na anapelekwa mji wa mbali kabisa tofauti na huo wanaoishi. Hii yote ni mradi tu Nada awe mbali na Tari. Nada naye haulizi maswali, anapaki mabegi yake, anaingia kwenye gari na kuondoka bila hata kumuaga Tari, kwa sababu hakupewa hata muda wa kumuaga. Tari anabaki na maswali mengi sana, kwa sababu zinapita siku, wiki mpaka mwezi hajamuona Nada wala kwenye simu hapatikani. Kuna wakati anaamua kuja kujipitisha tu nyumbani kwao ili mradi tu hamuone, lakini bado haoni chochote. Sasa muda huo Sandra ndo akaamua kuutumia, akajitahidi sana kuwa karibu, akamwambia kwamba Nada ameshaondoka na hiyo ni kwa sababu alikuwa hakupendi, cha msingi achana naye. Na hapo ndo anaamua kuingiza la kwake kwamba yeye anampenda sana, na anamuelezea mpaka ile story ya hospitali kwamba aliamua kwenda kulala na mwanaume mwingine ili mradi tu apate hela amlipie hospitali. Jamaa kusikia hivyo, na kwa sababu tayari Nada alishaondoka, anamuonea huruma. Na baada ya kukumbatiwa, Sandra akafikiri kwamba tayari wameanza mahusiano, lakini kiukweli mawazo ya Tari yalikuwa kwa Nada. Leo jamaa akaamua kumtolea uvivu, akamwambia kwamba pamoja na Nada kuondoka bado upendo wake haujaisha, na kwa staili hiyo hauwezi kabisa kuwa naye. Sasa kumbe wakati huo wakiwa wanaongea, siku hiyo Nada aliamua kutoka kule alikokuwa aje kumwangalia Tari. Nje anakutana na dada yake Tari, anafurahi sana kwa sababu siku nyingi alikuwa hajamuona. Wanaingia wote ndani kwenda kumwangalia Tari, lakini kiukweli shetani ana timing zake. Wakati wanaingia tu, Sandra naye anaamua kumkisi kwa lazima Tari ili mradi tu ampende. Nada anaona kila kitu, anageuka nyuma na kuondoka kwa sababu anaona kwamba amekosea, huku nafasi yake haipo tena. Jamaa anajaribu kuja kujitetea, lakini Nada hamsikilizi. Mwamba inabidi amfuate paka kwao. Anazuiliwa getini, lakini bado anaendelea kupiga kelele kwamba sio yeye aliyemkisi Sandra, ila ni Sandra ndo alimkisi yeye. Sasa kumbe mzee alikuwepo hapa. Akisikia haya makelele, anawaambia askari wamuingize jamaa ndani, na muda huo huo Nada naye anaitwa. Mzee anamwambia Nada kwamba kwa sababu ameacha kazi yake huko na kurudi huku kwa ajili ya kumwangalia huyu jamaa, basi hilo ni kosa na lazima atapewa adhabu kwa mujibu wa sheria za polisi. Na baada ya hapo anawaambia askari wamtoe jamaa nje. Sasa kwa sababu ya ubishi wake, Tari kwa mara nyingine tena wanamuweka ndani, kwa sababu kiukweli jamaa ni mbishi na ana mdomo sana. Leo Nada ikabidi amtolee uvivu baba yake, akamwambia kwamba siku zote amekuwa anamsikiliza kwa kila kitu, lakini kwa hili hataweza. Tari hajakosea chochote na kiukweli anahisi anampenda sana huyu jamaa, kwa hiyo kama watampa adhabu ni sawa, lakini yeye hawezi kabisa kuachana na Tari. Moja kwa moja inabidi aje kumwangalia Tari gerezani. Anamwambia kwani wewe waga huogopi? Pamoja na kutishiwa kote kule, lakini bado jamaa alikuwa haogopi chochote, na anasema kwamba yuko tayari kwa chochote ili mradi tu awe naye. Sasa leo Nada akaamua kuweka uniform yake pale ya polisi, na uamuzi wake ilikuwa ni kuacha kazi. Hiyo ni kwa sababu aliona kwamba hataweza kuwa na amani hata siku moja akiwa na Tari kama akiendelea kuwa afisa wa polisi. Lakini kumbe maneno ambayo alimwambia baba yake yalikuwa yamemuingia kweli kweli. Mzee anakuja anamwambia kwamba siku zote amekuwa anajitahidi sana kumlinda, na haya yote aliyoyafanya ilikuwa ni kwa ajili tu mtu yoyote asije akamtumia vibaya, na kama kweli ana uhakika na Tari basi hana haja ya kuacha kazi, anaweza kaendelea na kazi na hakuna mtu yoyote atakayemwingilia. Leo mzee alizungumza naye kama baba yake na sio kama bosi wake tena, ambapo amekuwa anazungumza naye siku zote. Nada anafurahi sana kiasi kwamba anaanza kutoa machozi ya furaha. Sasa upande wa pili Tari alishatoka gerezani na penzi lake yeye na Nada linaendelea kama kawaida. Sasa na hapo ndo movie inaishia. Ni movie moja kali sana ambayo inaitwa Light Hearts, na usijali nimekuwekea link ya movie husika kwenye description. Sasa leo kwenye comments utaniambia ni movie gani unataka ifuate baada ya hii, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.